Latif Ali Yasin, rais wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar ZFF. Kiukweli tumeona kwamba nchi hii mpira wa miguu katika michezo, miongoni mwa michezo ndio mchezo ambao unapendwa zaidi, na mimi kama rais nimeona ni sehemu yangu kubwa sana kwa ajili ya kuboresha mpira huu, lakini siko mimi peke yangu, nipo na kamati tendaji yangu na baadhi ya wajumbe wa kamati zangu ambazo nimeziunda zile ndogo ndogo, tunashauriana na kushirikiana kuboresha mpira huu, kwa sababu mpira ili ukue hautaki idea moja au idea ya mtu mmoja, ni idea walio wengi wamo ndani ya federation, wengine wako nje ya federation. Tumetoa mwanya kwa maana pia ni sehemu yetu sisi, waje watushauri kwa ajili ya kuboresha mpira huu. Msimu huu wa 2021-2022 tumekusudia kuboresha mpira kwa vilabu, lakini kwenye mchezo wenyewe. Nikisema kwa vilabu, kwa maana kwamba kushirikiana, sisi federation tumeshirikiana na serikali kupitia wizara yetu na kupitia kwa waziri wetu mpendwa Madam Tabia, kwa maana kwamba tunaona njia gani ya kutafuta fedha iliyo bora kwa ajili ya kuvisaidia vilabu vyetu. Tumefanya harambee, kwa bahati nzuri tumepata watu ambao watatuchangia kwa ajili ya ligi yetu, na alhamdulillah sio fungu dogo, kwa maana kuna fungu tutawapa vilabu, lakini pia ukiangalia mpira hawaangalii vilabu tu, kuna mareferees, lakini pia ZFF wenyewe kwenye management, kwa watu ambao wameajiriwa, maana wanataka mishahara na mambo mengine. Ili mpira ukue, watu wote hawa wawe safe side, inamaanisha wapate ile income ambayo itasababisha wao at least kuridhia kile ambacho wanakifanya. Lakini pia zawadi iwe inotambulika, itangazwe, maanake kabla msimu kuanza zawadi pia itangazwe kwamba watu wanaenda kupambana wanagombania nini. Lakini pia mazingira ya uwanja kiusalama, lakini ile appearance ya mashindano ya nchi, maanake ukizungumza Premier League ni mashindano makuu ya nchi, kwamba ionekane kwamba hatuko tofauti na wenzetu the way ambavyo wana perform au wanacheza katika uhalisia ule wa mashindano yenyewe. Kwa hiyo tumejipanga kuboresha hiyo hali na kimuonekano, kwa sababu mpira wetu unaenda kuoneshwa na Azam TV, itakwenda mbali zaidi. Inamaanisha sasa watu wenzetu ambao wataona mashindano yetu waone kwamba okay, kumbe Zanzibar sasa wana mwelekeo mzuri kwa mpira wetu wa miguu. Lakini pia mdhamini wetu mkuu ambaye PBZ, ambaye yeye ndio toka mdhamini wetu wa ligi kuu, mdhamini mkuu, inamaanisha na yeye pia aone kwamba okay, kumbe mimi pia nimetoa mchango wangu sehemu sahihi na sikupoteza kile ambacho mimi nimekichangia. Niseme tu mpira ambao tunaenda kusimamia wa msimu huu 2021-2022 ni msimu ambao wenye sema furaha tele, na wale wadau wetu wanaopenda mpira mzuri basi time yao imefika. Swali zuri. Hakuna kitu kizuri kama kukizungumza ikiwa mzunguko umekamilika. Lakini kwenye swali lako, baadhi ya mizunguko ishakamilika. Maandalizi yako vizuri na ngao ya jamii mara hii itakuwa iko vizuri. Maanake ukisema ngao ya jamii ni mechi moja ambayo wanakwenda kushindana wale watu ambao pengine mshindi huko alitokea kwanza na huko alitokea FA pengine kama hivyo, ambao wale wa juu kabisa. Namaanisha kwamba mechi ilitoka ni moja tu. Kwa hiyo kitu ambacho naenda kukionyesha pale kwa ajili ya mshindi kumpa kiwe kitu bora. Ngao ya jamii mara hii itakuwa ni bora zaidi nafikiri kuliko misimu mingine ambayo imepita. Lakini pia tunasema ngao ya jamii ni kuipa motisha ile ligi yenyewe kwamba okay, kumbe ukitokea top maanake unaenda kucheza ngao ya jamii msimu mwingine, na msimu huu mwingine utapata hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo itakuwa ni ushindani pia nao unazidi kuongezeka na mambo mengine pia nayo yanakuwa yako bora zaidi. Okay, tumewaangalia, actually tumeangalia hali zetu pia za kimaisha. Tunasema mara hii ili vilabu vipate incentive nzuri, basi wale watu wanakuja kuangalia mpira wachangie. Na tunasema sasa mpira ili uone uchangie. Kwa hiyo kama utachangia kununua kingamuzi uangalie nyumbani, fine, umechangia. Kama utachangia kuingilia kiingilio cha mlangoni, basi pia nayo imeleta ufanisi, kwa maana kwamba fedha imeenda sehemu sahihi. Niseme tumeweka viingilio ambavyo viko reasonable na wanaviafford kuvilipa na kuingia uwanjani. Of course kuna majukwaa tofauti tofauti. Majukwaa yale yalivyo ndo yanakuja kuweka thamani ile fedha yenyewe. Lakini thamani hiyo kupitia majukwaa hayo hayo tumeweka viingilio ambavyo viko sema reasonable kwa wale wadau wetu ambao mashabiki wetu ambao kuja kuangalia mpira wetu uwanjani.